Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Dstunna Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika kituo chetu cha habari cha Dstunna Media. Wakati klabu ya soka ya Simba Sports Club wakiendelea kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika hatua ya raundi ya kwanza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Power Dynamos, basi kupitia kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Robertinho Oliveira ametoa onyo zito kwa wachezaji wake wakati wakijiandaa na mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Simba Sports Club hivi sasa ipo katika maandalizi ya mchezo wao hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika watakaocheza dhidi ya mabingwa wa Zambia Power Dynamos, ambapo Simba Sports Club tofauti na ligi ya mabingwa barani Afrika pia ipo katika maandalizi ya mashindano mapya ya African Football League, ambapo mashindano haya yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi Oktoba 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Simba ikitarajiwa kupepetuana ama kumenyana na klabu ya soka ya Al Ahly kutokea nchini Misri, ukiwa ni mchezo wa ufunguzi wa michuano mikubwa ya African Football League. Robertinho amesema kuwa wachezaji wake wamekuwa wakibweteka wanapopata ushindi kiduchu katika michezo iliyopita ya Ligi Kuu Tanzania Bara, jambo ambalo hataki kuliona likijitokeza tena katika kikosi chake. Robertinho amesema kuwa hataki kuwaona wachezaji hao wakibweteka katika kuelekea michezo ijayo ya msimu ikiwemo ile ya kimataifa, ambapo Simba itazikutanisha timu kutokea Zambia, hapa tukienda kuongelea Power Dynamos, na timu kutokea katika nchi ya Misri, hapa tukienda kuongelea Al Ahly, bila kusahau michezo ya ligi kuu ya NBC. Robertinho ameongeza kuwa kikubwa anataka kuona timu yake ikipata ushindi mkubwa wa mabao ambayo mbeleni yatakuwa na faida kubwa kwa kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunanukuu maneno ya kocha Robertinho, anasema hivi: ninaamini uwezo na ubora mkubwa ambao wanao wachezaji wangu kama sehemu katika kikosi changu cha msimu, kama wakicheza kwa kujituma basi tutafikia malengo. Hivyo nimewaonya wachezaji wangu kwa kuwataka kuongeza umakini kwa kufunga mabao mengi katika kila nafasi watakayoipata uwanjani. Hilo ni jukumu la kila mchezaji kufunga na kutengeneza mabao wakati tukijiandaa na michuano ya kimataifa ambayo ni migumu mbeleni. Idadi kubwa ya mabao itatusaidia itakapohitajika. Kwa hiyo ninawasihi wachezaji wangu waweze kutumia nafasi za magoli pindi watakapozipata basi waweze kuscore. Kumbukwe klabu ya soka ya Simba kwa sasa tunaishuhudia imecheza mechi tatu za kirafiki, wakianza mchezo mmoja wa kwanza dhidi ya Kipanga na kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Kisha Simba wakacheza dhidi ya Cosmopolitan na kuibuka na ushindi wa goli 5-1, na mchezo wa mwisho wa kirafiki ambao Simba wameweza kucheza ni dhidi ya Ngome Football Club kutokea jijini Dar es Salaam. Simba waliweza kuibuka na ushindi wa bao 6-0. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kwa sasa Simba wapo katika maandalizi mazuri. Ukiangalia wamecheza mechi tatu za kirafiki na kufunga magoli 14. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba Simba kwa sasa kila nafasi wanaoipata wanaitumia vizuri. Lakini kocha Robertinho amewasihi wachezaji wake na ameendelea kusisitiza kwamba pindi watakapopata nafasi basi wajitume na waache kuridhika kwa jinsi ambavyo watakapopata matokeo, basi wacheze kwa kujituma kuipambania jezi na logo ya klabu ya soka ya Simba. E bwana, kama ni mwanafamilia wa Simba, kitendo cha kocha Robertinho kuwasihi wachezaji wajitume na kupambana pindi wanapopewa nafasi, wewe kama mwanafamilia wa Simba unalizungumzia vipi ili kuhusiana na swala la wachezaji wa Simba kuridhika pale wanapopata ushindi finyu katika mechi ambazo wameweza kucheza? Shuka eneo la comment kwa comment, na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante, bye bye.